Sawa? Tukaona picha na video nyingi tu zimepostiwa mtandaoni. Serikali imesign hati ya makubaliano kuhusu hili na lile na lile na lile na lile, na tukashangilia shangilia sana. Sasa kuna sehemu fulani niliposti mtandaoni nikasema kwamba pengine hati ya makubaliano ambayo tulipaswa kusaini ya msingi kabisa ni namna ya kuongoza nchi kama watu civilized na wenye uzalendo kweli wa nchi. Mimi binafsi nimekuwa na mazoea ya kufuatilia Singapore kwa sababu ni mdau wa elimu, na Singapore ni moja ya mataifa yaliyofanya mapinduzi makubwa kwa mafanikio makubwa sana katika eneo la elimu. Sasa kila mwaka mwezi wa tatu huwa nakaa chini nasikiliza speech zao za budget. Kama ukipata muda jaribu kuzitafuta, zipo YouTube nyingi tu, jaribu kuzitafuta afu usikilize budget ya Singapore inavyosomwa, mambo yanayozungumzwa kwenye ile budget, alafu ulinganishe na yale ambayo umekuwa ukiyasikia Tanzania. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeyapata kwenye bajeti ya Singapore ya mwaka 2024, lakini pia ya mwaka huu 2026. Kwa mfano, sikiliza. Moja, kila raia wa Singapore anapewa vocha ya dola 500 kwa ajili ya kujiongezea ujuzi na serikali. Vocha ya dola 500 ambayo anaweza kuitumia chuo chochote kile au kwenye senta yoyote ile kujiongezea ujuzi, raia wote wa Singapore. Pili, kila raia mwenye miaka 40 na kuendelea anaongezewa vocha ya dola 4,000 juu ya zile 500 ili kuweza kujijengea ujuzi. Inaitwa upskilling and reskilling. Serikali inampa vocha ya dola 4,000 juu ya zile dola 500 raia yeyote yule mwenye miaka 40 na kuendelea, ili maarifa yake yasifubae, ili ujuzi wake usifubae, akae akijiupdate. Raia wote. Tatu, kila raia mwenye miaka 40 na kuendelea Singapore na aliyejiandikisha full time kwenye kozi maalum kwenye chuo chochote kile ili kujiongezea uwezo atalipwa nusu ya mshahara wake na serikali pamoja na kuongezewa tena dola 3,000 kila mwezi kwa miezi 24. Yes, umenisikia vizuri. Dola 500 ni kwa raia wote ili waweze kujiongezea ujuzi. Dola 4,000 ni kwa raia yeyote mwenye miaka 40 na kuendelea ili aweze kujiupdate ujuzi wake usifubae. Lakini pia akishajiandikisha full time kama mwanafunzi, basi atakuwa analipwa nusu ya mshahara wake na serikali. Atapewa zaidi ya dola 3,000 kwa miezi 24. Ukiambiwa Singapore imewekeza kwenye rasilimali watu, sio mchezo. Wapo serious. Sijamaliza. Sikiliza. Ikitokea umefukuzwa kazi Singapore, kuna fedha maalum serikali itakupa au itakuwa inakulipa kipindi chote ukiwa hauna kazi na unapoendelea kutafuta kazi, ili kile kipindi ambacho huna kazi ukitumie kujiongezea ujuzi. Umeelewa? Haya ni maneno yaliyopo kwenye bajeti ya Singapore ya mwaka 2024-25. Sijayatunga wala sijatumia AI kuyatengeneza. Sikia, kila kibarua anayelipwa ujira mdogo Singapore, mwisho wa mwaka serikali itampa dola 3,000 ili kuweza kumboost kidogo kwenye kipato chake. Yaani ukiwa haulipwi mshahara ule wa kila mwezi, badala yake unalipwa ujira. Unajua kuna ujira na kuna mshahara. Sijui kama tunaelewa. Ukiwa unalipwa zile hela za kwa masaa zile, ule ni ujira, ule sio mshahara. Sio unalipwa dola 17 kwa lisaa, au unalipwa dola 10 kwa lisaa, au unalipwa dola 7 kwa lisaa. Huo sio mshahara, huo ni ujira.
Sasa ukiwa unalipwa ujira, mwisho wa mwaka serikali inakuongezea dola 3,000 ili kuboost kipato chako, kwa sababu wewe ni mtu mwenye kipato kidogo. Na hii sio kwa watu selective, ni kwa raia wote ambao wanafanya kazi za kulipwa ujira, za kulipwa hivi viposhoposho hivi vya masaa. Singapore hii ambayo tumetembelewa na rais wake juzi. Sijamaliza. Mwajiri yoyote Singapore akimuongezea mtumishi wake mshahara, yani akipandisha mshahara wa watumishi wake, serikali inajazia nusu ya ile nyongeza waliomuongezea mtumishi. Sijui unaelewa? Yaani kama wewe umeajiri watumishi kadhaa, watu kadhaa, let's say umeajiri watu watano, alafu ukasema kwamba wajamani nawalipa dola 10 10, ngoja niwaongezee niwalipe dola 15 15, serikali inakupa nusu ya ile hela. Kwa hiyo inakumotivate kwamba sasa watu maisha yao ni magumu, waongezee mshahara. Singapore hii ambayo tumetembelewa na rais wake juzi. Sijamaliza. Kila kijana mwenye umri chini ya miaka 30 Singapore atakayemaliza elimu ya ufundi na kujiandikisha chuo cha ngazi ya diploma anapewa dola 5,000. Yes, kila kijana ambaye yuko chini ya umri wa miaka 30 hajaenda kwenye ile elimu ya juu ya kawaida ya vyuo vikuu, badala yake akaenda kwenye vyuo vya ufundi, huyu bwana anapewa bonus ya dola 5,000 na serikali. Kila kijana, sio wawili watatu. Singapore. Jamaliza. Huyu kijana huyu akimaliza kusoma, akimaliza chuo sasa, akisema sasa ni muda wa kuingia kwenye soko la ajira, serikali inampa dola 10,000 za kuanzia maisha. Sijui umeelewa? Dola 10,000, kwamba ilikupa dola 5,000 kwa kwenda chuoni kusoma, afu tunakupa na dola 10,000 kukusaidia kuanza maisha. Singapore, kalika nchi kadogo, ni kadogo, kanaingia Dar es Salaam karibu mara mbili sijui mara tatu. Ni kadogo kweli. Lakini sikiliza miujiza yake. Bajeti ya Singapore ya mwaka mmoja ni bajeti ya Tanzania sijui ya miaka mingapi. Bajeti ya Singapore mwaka huu mmoja sijui ni bajeti ya Tanzania sijui ya miaka 5. Na ni kanchi kadogo, raia wake sijui wako milioni 4. Kadogo kaduchu, lakini sikia matusi kanayoyafanya. Kila raia wa Singapore mwenye umri kati ya miaka 21 mpaka 50 anapewa fedha dola 300 kumsaidia matibabu. Raia wote wenye umri kati ya miaka 21 mpaka 50 wana hiyo boost ya dola 300. Hii ni in addition to ile dola 500. Ile ni kwa ajili ya kujiongezea ujuzi, ni masomo. Hii hapa ni kwa ajili ya matibabu. Alafu kuna nyingine nyingi za vyakula, sijui nini na kadhalika. Utasikia wadau wanakwambia, hiyo ni welfare society. Well, do the same. Kama ni welfare, just do the same. Mimic even a fraction of it. Ili tuone kwamba aisee na wewe unayo welfare. Anyway, hiyo ilikuwa ni budget ya mwaka 2024-25. Budget ya mwaka 2026-27. Sawa? 26 27. Ilisomwa juzi mwezi wa pili, tarehe 12 mwezi wa pili. Inasema hivi: wananchi wote wa Singapore watagharamiwa mafunzo ya artificial intelligence kupitia platform ya serikali inayoitwa Skills Future, huku serikali ikigharamia premium subscription kwenye tools zote, kwenye ChatGPT, Gemini na maplatform mengine makubwa makubwa ya AI. Raia wote watagharamiwa mafunzo ya AI wote kupitia Skills Future. Skills Future iko accessible hata sasa hivi ukifungua mtandaoni unaipata, kwa sababu wanafunzi wote wa Singapore wanatumia Skills Future. Ni kama platform fulani ambayo imewekwa pale kiasi kwamba kila mtoto ana yule virtual teacher AI integrated aweze kumsaidia katika masomo yake.
Singapore. Jamaliza. Kila familia Singapore itapewa mtaalamu wa mipango na maendeleo ili kuwezesha kuweka malengo ya muda mrefu na muda mfupi, lakini pia namna ya kutafuta kazi na kuendesha biashara. Kwa hiyo kila familia Singapore inapewa mtaalamu wa kuiwezesha kufanya mipango na kuendesha mambo yake kwa gharama ya serikali. Sisi tunaelewana? Kwa gharama ya serikali. Kila mwananchi Singapore ametengewa bajeti kwa ajili ya kujiongezea ujuzi kama nilivyosema pale mwanzo, na atalipwa akichukua likizo ya kazi kwenda masomoni. Analipwa na nani? Na serikali ya Singapore. Kila mtoto Singapore, pale mtoto mdogo tu pale mtoto anapozaliwa tu Singapore, serikali inamfungulia akaunti benki kwa ajili ya masomo yake, na kila mwezi inamwekea fedha kwenye ile akaunti mpaka anapokuwa mtu mzima, anapokuwa mkubwa, anaenda shule, tayari kuna pesa ya kusapoti masomo yake, na akimaliza kama anabaki kwenye ile akaunti, hiyo pesa ni ya kwake, anaichukua na kuanza na maisha. Singapore, watu, serikali imewekeza kwenye human resource, inazalisha rasilimali watu, rasilimali watu wanazalisha fedha, fedha inawekezwa na serikali, faida inatumika kuendelea kuzalisha rasilimali watu. Ndio mambo kama hayo tunayasikia leo kwenye bajeti ya Tanzania. Imetengwa trilioni 1 kwa ajili ya kugharamia safari za watukufu viongozi. Trilioni 1 safari za watukufu viongozi. Wakati huo huo kuna trilioni 1 nyingine kwa ajili ya kununua magari ya viongozi. Hapo hujazungumza maposho na mamishahara na mapesa ya ajabu wanaolipana kila kukicha. Angalia Singapore wanafanya nini na sisi tunafanya nini, alafu utagundua kwamba kuna watu wengine wanaishi mbinguni, huku wengine ilikuwa tunaishi motoni.